الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، إلى آخر الآية. وقال عز من قائل: ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. أيها المسلمون، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa kwa neema zote ambazo ametuneemesha nazo. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha nazo ni kutuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumesoma katika madarasa yake, tumesoma kupitia kwa sahaba zake, tumesoma kupitia kwa wakeze, vipi mtume alikuwa akitembea, vipi alikuwa akilala, vipi alikuwa akizungumza, vipi alikuwa akitangamana na wakeze, vipi alikuwa akitangamana na sahaba zake. Haya yote tumeyasoma katika madarasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na madarasa ya Bwana Mtume Muhammad ukisoma ni lazima utakuwa na tabia nzuri. Yoyote ambaye ana tabia mbaya, basi mtu kama yule hakusoma katika madrasa ya Bwana Mtume Muhammad. Yoyote ambaye, ndugu zangu Waislamu, aliketi chini akafungua shamaili za Bwana Mtume Muhammad na akazisoma kwa nia ya kuzitumikia, kuzifanyia kazi, Basi mtu kama huyu ni lazima akiondoka awe na tabia inayopendeza mbele za watu, kwa sababu amesoma madrasa ya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad ibn Abdullah. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kila akizungumza na kila akitahadharisha, Mtume alikuwa akiwafahamisha masahaba kwamba Muislamu awe Muislamu atakavyokuwa, aswali atakavyoswali, afunge atakavyofunga, lakini ni lazima na tabia zake ziwe ni nzuri. Kama kwamba ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad alayhi salam yuwatufahamisha ya kuwa ikiwa mtu hana tabia nzuri, swala zake, saumu zake, hija zake haziwezi kumsaidia kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuulizwa na mmoja katika masahaba, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kule maeneo fulani kuna mwanamke tusalli laila, usiku mzima yuwafanya ibada, watasumu nahara, mchana mzima yuwafanya ibada, lakini walakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini ulimi wake ni mkali ya Rasulullah, tabia yake ni kuudhi majirani, mara ashamtukana jirani, mara ashamsengenya jirani, mara ashamshambulia jirani. Aulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, mwanamke huyu hukumu yake ni nini? Angalia jawabu la Mtume Muhammad. Mtume hakuangalia swala zake za usiku, wala Mtume hakuangalia saumu zake za mchana. Mtume aliangalia kwamba mwanamke yoyote au mtu yoyote mwenye tabia kama hizi si katika wanafunzi wangu mimi. Mtume alayhi salam akasema hiya finnar, ataingia motoni. Ya Rasulullah, kwa nini aingie motoni mwanamke ambaye kwamba yuwaswali usiku, mwanamke ambaye kwamba yuwafunga mchana? Leo wasema ataingia motoni. Naam, mwanamke huyu pamoja na ibada zote anazozifanya, lakini ana taksir, ana upungufu, hakuchukua akhlaq alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad. Waislamu ndugu zangu, miongoni mwa tabia mbovu ambazo Uislamu umepiga vita ni tabia ya al-ananiya. Al-ananiya Kiswahili twaita umimi. Ukafikia daraja wajiangalia wewe peke yako, ukafikia daraja waangalia maslahi yako peke yake. Mtu mwingine akidhurika, mwana kudhurika shauri yake. Mtu mwingine akiumia, mwana kuumia shauri yake. Mtu mwingine akisumbuka, mwana kusumbuka shauri yake. Maadamu mimi yangu yanendea, maadamu yangu mimi hayana mushkili, basi waangalia yako peke yake. Al-ananiya. Uislamu ndugu zangu, kwanza kabisa haumpingi mtu kuwa na anania. Uislamu haujamwambia Muislamu ajichukie, la. Uislamu haumwambii Muislamu asijipende, la. Lakini kujipenda kwako kunapofikia daraja ya kuumiza watu wengine, kujipenda kwako kunapofikia daraja ya kuwaudhi watu wengine, hiyo ndiyo al-ananiya. Na Uislamu hapo ndipo mahali hufika ikakwambia jipende utakavyojipenda, jiangalie utakavyojiangalia, lakini hakikisha na kuwa leveli hii usipite. Na ndiyo Waislamu ndugu zangu, leo utashangaa, mimi nina uhuru wa kujenga nyumba hata ya ghorofa 10 ikiwa uwezo nao. Uislamu hauzuii.
Lakini ikiwa kujenga kwangu mimi nyumba ya ghorofa 10 kutamzuia jirani kupata upepo, madirisha yake yatakuwa hayatii upepo. Ikiwa mimi kujenga kwangu nyumba yangu ya ghorofa 10 kutakuwa kwa muudhi jirani, Uislamu wanambia kabla sijajenga hizo ghorofa zangu, kwanza nimtake ruhusa yule jirani, nimwambie ya kuwa mimi nataka nifanye 1 2 3, naomba uniruhusu nifanye, na nikifanya nitakufanyia kitu fulani ili na wewe usikose hewa ndani ya nyumba yako. Mimi kujenga ghorofa 10 ni Uislamu umeniruhusu na ni haki yangu ikiwa uwezo upo. Lakini kwa kuwa kitendo hichi nikikifanya nitadhuru watu wengine, Uislamu ndipo mahali unapoweka mipaka. Sasa Muislamu ajipende atakavyojipenda, lakini ndugu zangu, kuna kipimo kikifika, Uislamu humwambia mtu sasa hapa ulipofikia ni al-ananiya, hapo ulipofikia ni umimi, wajiangalia wewe peke yako, hutaki kumwangalia mtu mwingine. Na Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ukifika mahali pa al-ananiya ni katika sehemu ambayo ukisoma ndani Al-Qur'anul Karim na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaona vipi Uislamu umekataza suali kama hili. Ukisoma ndani Al-Qur'anul Karim, walioichukua anania, waliochukua umimi wakaiweka mbele, wote waliangamia. Kila aliyechukua kilma cha ana, mimi, akaona kuwa mimi ni bora, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mwisho wa safari yake ukimwangalia utamkuta mwisho wa safari aliangamia. Tutataja watu wanne. Anza na Iblis. Wakati Mwenyezi Mungu akimuuliza Iblisi katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu qala ma mana'aka an tasjuda idh amartuk, ni kitu gani kimekuzuia kusujudu nilipokuamrisha? Aulizwa Iblisi, kitu gani kimekuzuia kumsujudia Nabii Adam? Kilichomzuia ni kitu gani? Kilichomzuia ni ana. Amwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kumliko huyo Adam. Mimi umeniumba kutokamana na moto, yeye umemuumba kutokamana na udongo. Kwa hivyo ile ana yake, ile anania, umimi, ilimfikisha mahali Ibilisi akawa yuwajiona yeye ni bora kumliko mtu yoyote. Na hii ndiyo tabia mtu akiwa na anania. Mtu akiwa na anania, akiwa na ubinafsi Kiswahili, hufikia mahali akajiona yeye ndiye bora, watu wengine wote si bora. Waislamu ndugu zangu, mwisho wa Ibilisi humfikia wapi? Mwisho wa Ibilisi ni ile namna mnavyosoma katika Qur'an. Mtu wa pili ambaye aliangamizwa na ana ni Firauni. Msomeni katika Qur'ani. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza, Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Nazi'at, wa hal ataka hadithu, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, je, mazungumzo ya Ibrahim ya Musa yamekujilia? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka au ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Nabii Musa akamuonyesha Firauni miujiza mikubwa. Baada ya kumuonyesha, fakadhaba wa asa, akakadhibisha na akaaswi. Thumma adbara yas'a, kisha akaondoka ikawa yuwatembea. Fahashara fanada, akakusanya watu wake akalingania, akawa yuwasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu wa juu zaidi. Ikiwa Musa asema nyinyi muna Mungu, mimi sikatai, Lakini Mungu wa Musa mimi niko juu yake. Ana al-ananiya, ubinafsi, tabia ya kujipendelea wewe zaidi, tabia ya kujihusisha wewe zaidi, ndiyo iliyomwangamiza Firaun. Soma katika Suratul Baqara, umsome Namrudh ambaye ni mmoja katika waliomiliki dunia nzima, mpaka akafikia mahali pa kutangaza kuwa yeye ni Mungu. Wakati Nabii Ibrahim alayhi salamu akijadiliana naye, Mwenyezi Mungu atueleza ndani ya Suratul Baqara, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit. Nabii Ibrahim amwambia Namrudhi, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mimi ninayemwabudu ni yule ambaye kwamba yuhyi wa yumitu, yuwahuisha na yuwafisha. Namrudhi akasema ana uhyi wa umitu, ikiwa Mungu wako kazi ni hiyo, basi kazi hiyo twashirikiana, mimi pia nahuisha na nafisha. Kisha akaita watu wawili, akawaambia wale maaskari zake, muweni huyu. Yule akauliwa. Akamwambia Nabii Ibrahimu, ushaona, amattu hadha wa taraktu hadha, huyu nimemuua, huyu nimempa uhai. Nabii Ibrahimu akamwona, mbona ni mjinga mjinga huyu, mbona hajielewi, mbona mimi namtolea dalili ambazo kwamba zina uzito, yeye anitolea dalili za kijinga. Nabii Ibrahimu akagura, akatoka dalili ya chini akaenda dalili ya juu, akamwambia fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, Mungu wangu ninayemwabudu hulichukua jua huku mashariki akalipeleka magharibi. Sasa na wewe lichukue huku magharibi ulipeleke mashariki. Fabuhita alladhi kafar. Ana uhyi wa umit. Angalia anania. Kisha ndugu zangu, msome Qarun. Qaruni ambaye Mwenyezi Mungu alimpa sauti mzuri ya kusoma Taurati. Karuni akiisoma Taurati mpaka Nabii Musa alikuwa akisikia raha kwa sauti nzuri aliyokuwa nayo. Akaja kwa Nabii Musa amwambia, hali yangu ni ya umaskini, niombee Mwenyezi Mungu nipate mali. Nabii Musa alayhi salam amwambia Karuni, bakia katika umaskini, umaskini ambao kwamba utamshukuru Mwenyezi Mungu ndani yake ni bora kuliko utajiri ambao utakupoteza. Amwambia, la, mimi nikiwa tajiri ndiye nitakayesaidia mambo ya jihadi, ndiye nitakayetoa sadaka, ndiye nitakayesaidia mayatima, ndiye nitakayesaidia wajane, ndiye nitakayesaidia kila kitu. Nabii Musa alayhi salamu akamwombea dua. Karuni akaanza kutajirika pole pole, akatajirika mpaka akafika mahali Qur'ani yazungumza, Mwenyezi Mungu asema wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Tulimpa benki, tulimpa mali, tulimpa utajiri ambao kwamba funguo zake, funguo za utajiri wake latanuu bil usbati ulil quwwa, zawalemea kundi la watu tena wenye nguvu. Wenye tafsiri wasema funguo zake zilikuwa zikibebwa na watu 40. Tena watu 40 wenyewe watu wenye afia, watu walioinua, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa nguvu. Vifefe kina sisi huwezi kubeba. Ikiwa funguo za utajiri wako ni zabebwa na watu 40, ni mali kiasi gani aliyopewa Karun? Mwenyezi Mungu hakutaka kitu kikubwa kwake. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Mwenyezi Mungu ilikuwa yuwataka katika ile neema aliyompa awaangalie tu maskini, atoe zaka, asaidie watu. Jawabu la Karun lilikuwa ni jawabu gani? Soma katika Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu asema qala innama utituhu ala ilmin indi. Karuni siku hizi ilikuwa ni maskini au kutembea na kuombaomba.
Si wewe ulikuja ukamwambia Musa kuombe Mungu uwe tajiri? Asema innama utituhu ala ilmin indi, huu tajiri wote mnaouona nimeupata kwa uwerevu wangu, nimeupata kwa maarifa yangu, ni mbio zangu na juhudi zangu, hakuna mkono wa mtu hapa ndani. Malipo yake tuyasoma ndani ya Qur'ani, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Mwenyezi Mungu asema tukamdidimiza katika ardhi, yeye na mali yake na nyumba yake. Kwa hivyo Uislamu, ndugu zangu, haumwambii Muislamu asijipende. Jipende, jipende, nunua gari mzuri ikiwa uwezo uko. Lala katika nyumba ambayo kwamba mtu akiingia atasema uko peponi, ni haki yako. Fanya yale mambo ambayo kwamba wayaona kwamba wastahiki kuyafanya, lakini usifikie mahali pa al-ananiya, ukafikia mahali ukajiona ni wewe, sasa ukaanza kuona watu wengine wote hawafai. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, wallahi wallahi lan yu'mina ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mtume asema hatakuwa na imani mmoja wenu. Maana yake lan yu'mina ni kwamba imani haitokamilika. Imani unayo, lakini itakuwa imani yako ina kasoro, haijakamilika. Mtume asema hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka mtu afikie daraja ya kumpendea ndugu yake kile anachojipendea yeye mwenyewe. Katika hadithi nyingine Mtume asema man ahabba an yuzahzaha 'anil nar wa yadkhula aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kwanza Mtume asema yoyote katika nyinyi umma wangu ambaye wataka kuwekwa mbali na moto na aingie peponi, Mtume asema faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, mauti ya kujilie hali ya kuwa wamuamini Mwenyezi Mungu na waamini siku ya mwisho. Kisha Mtume akaendelea mbele akasema waliyati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, awafanyie watu yale mambo ambayo yuwataka yeye afanyiwe. Ikiwa jambo hupendi watu wakufanyie wewe, basi na wewe jambo lile usiwafanyie watu, kwa sababu na watu hawapendi kufanyiwa jambo kama hilo. Waislamu ndugu zangu, ni kitu gani kilichowaangamiza watu wa Nabii Shuaib, ahlu Madian? Watu wa Nabii Shuaib waliangamizwa na al-ananiya peke yake, waliangamizwa na tabia ya umimi, waliangamizwa na tabia ya kujipendelea wao kuliko watu wengine. Nabii Shuaib alayhi salam alitumilizwa kwa watu ambao kazi yao ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Baada ya kushirikisha, walikuwa ni watu wa biashara, wakipunguza zile kilo. Mtu akienda kwao kununua, walikuwa wakipunguza kidogo. Ikiwa ni sukari, mtu yuwapunguza kidogo. Ikiwa ni maharagwe, kabla robo kilo haijafika au nusu, tayari mtu ashaondosha mizani kama kwamba ile robo kilo imefika. Lakini wanapokwenda wao kujipimia wao, sasa wao ndio wamekwenda kununua yale maharagwe, wayalete katika maduka wawauzie watu. Hawataki ila kilo ile kamili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu asema wailul lilmutaffifin, adhabu kali ni ya wale ambao kwamba kazi yao ni kupunguza kilo. At-tatfif. Alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun, wale ambao wakiwapimia wao, wakijipimia wao kutoka kwa watu wengine, yastawfuna, kilo zao huwa kamili. Wa idha kaluhum, wao wakiwapimia watu kwa kilo, au wazanuhum, Au wakiwapimia watu kwa mizani, yukhsiruna, hupunguza. Na ndiyo maradhi waliokuwa nayo watu wa Nabii Shuaib alayhi salam, na mpaka Mwenyezi Mungu akawaangamiza, lakini walikuwa hawataki kuiacha tabia kama hii. Leo ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayosababisha talaka ndani ya majumba yetu ni al-ananiya, umimi. Umimi hufikia mahali ikavunja nyumba. Mimi katika nyumba ndiye fulani, mimi katika nyumba ndiye bosi, mimi katika nyumba nikiingia ni lazima watu wanisujudie, mimi katika nyumba nikiingia watu wasikohoe bila ya ruhusa yangu, mimi nikiingia katika nyumba mimi, mimi, mimi. Ukamuona mtu wakati ya kueleza mimi, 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 kama kwamba haki zote za mume na mke ni zako tu, yule mwingine hana haki yoyote. Ikiwa mimi mathalan nitasema mimi mke wangu hanifanyii kitu kadhaa, mimi mke wangu hanifanyii, mimi mke wangu hanifanyii, na mke naye ana mangapi ambayo ulikuwa ni lazima umfanyie na humfanyii. Kwa nini ndugu zangu hatuachi umimi, hatuachi anania, ukaona ya kwamba ikiwa mimi mke wangu kuna kasoro mbili tatu hanifanyii mathalan, na mimi pia vile vile nina kasoro mbili tatu simfanyii, kwa hivyo maadamu yeye amenyamaza hadai, wacha na mimi ninyamaze. Mwida ndugu zangu, haki zile ndogo ndogo, sizungumzii kwamba ni haki zote, ziko haki ambazo kama hazikufanyika watu lazima walalamike, lakini ikiwa ni yale mambo madogo madogo, kwa nini mtu havumilii akasema ikiwa mimi mathalan kuna mambo siyapati kwake na yeye kuna mambo kwangu hayapati? Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, lau mutasoma mlango wa haki za mke ambao ni lazima mume azitekeleze kwa mkewe, tutashindwa kuoa sisi wengine. Wallahi billahi, kuna mengine tutashindwa kuoa. Tuambiane ile swaraha, wewe fungua tu mathalan Umdatu Salik, kisha ufungue hiyo babu nafakati, yule mke atakalishwe vipi chakula? Soma katika Matnu Zubad, mke ni siku ngapi usipomwangalia chakula? Yani ni siku ngapi ukishindwa kutoa matumizi ndani ya nyumba, mke ana haki ya kwenda kwa kadhi akafasihi ndoa? Siku tatu. Siku tatu. Lau hukumwangalia mke matumizi leo, hukumwangalia na kesho, hukumwangalia na kesho kutwa, mke ana uwezo siku ya nne kwenda kwa kadhi akamwambia kuwa mume wangu haniangalii matumizi, na kadhi atakuita akuulize kama huna majibu ya kueleweka, kadhi atafasihi ndoa, yule mke amalize eda olewe na mume mwingine ambaye atamwangalia chakula kila siku. Yafanyika haya ndugu zangu Waislamu? Huja wakati mwingine tukazuia mifuko hata mwezi sisi wengine, utamwona mtu yuaishi na akiingia ndani ya nyumba yuwala haulizi vintoka wapi, lakini kwa kuwa nyumba watu hustiriana na kwa kuwa watu huvumiliana, ukamuona mke ndani ya nyumba yuwavumilia, yuwabambanya, yuwaungaunga mpaka ile siku mambo yatakaporudi. Lakini lau mume atakosewa yeye kukosekana haki moja au haki mbili, haki ambazo kwamba ni ndogo ndogo aweza akazinyamazia, kiamu utakiona cha simama kwenye mabaraza atazungumza uovu wa mkewe, akienda kwa watu atazungumza ubaya wa mkewe, akienda huko atazungumza ubaya wa mkewe, wakati mke na yeye ana mengi lau yataka kuyazungumza atayazungumza. Yote ndugu zangu ni kwa sababu ya al-ananiya, umimi. Na ndio ndugu zangu, ukisoma kwenye Qur'an utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale watu ambao kwamba wakipata kitu wataka na wengine wapate kama wao. Mwenyezi Mungu amewasifu sana ndani ya Al-Qur'anul Karim. Soma katika Suratul Hashr, Mwenyezi Mungu amewasifu Ansar waliompokea Mtume katika mji wa Madina. Siku Mtume alayhi salamu alipoingia Madina, aliingia masahaba wake walikuwa ni mafukara, Watu walikuwa ni maskini, mtu riziki hana. Watu wamekwenda ugenini, na mtu akienda ugenini ni mpaka achukue muda kuzoea maisha. Mtume alayhi salamu akamchukua Ansari ambaye kwamba ni mtu wa Madina, yuwajua maisha, amchukua na sahaba wake ambaye ni muhajiria, ametoka Makka, ni mgeni, hajui maisha. Mtume amwambia, nyinyi ndugu, mtasaidiana katika mambo. Ukisoma katika vitabu vya sira, ikhwata alislam, walifikia daraja mtu ana mashamba mawili katika Ansari, amwambia ndugu yake muhajiri, mimi mashamba yangu mawili haya, chagua moja ulitakalo ni lako, ninakupa milki yako. Bal ukisoma katika baadhi ya vitabu walifikia daraja mpaka mtu kumwambia mwenzake, ikiwa wewe washindwa kuoa basi mimi nina wake wawili, niko tayari kuacha mmoja. Baadhi ya vitabu vimezungumza masala haya, ingawaje si vitabu vyote vya sira. Lakini kitu ambacho kwamba utaondoka nacho, namna gani wale maanswari walivyokuwa wana moyo ya kwamba kama tulivyopata sisi twataka na wenzetu nao pia wapate. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Walikuwa wakiwatanguliza wenzao hata kama wao wenyewe wana tabu. Na ndiyo Mtume alayhi salam alikuwa akiwapenda Ash'ariyina. Ash'ariyina jamaa za Abu Musa al-Ash'ari. Mtume alikuwa akiwapenda sana. Sababu ya kuwapenda ni moja tu, sababu yenyewe ni hii. Mtume asema katika hadithi, innal ash'ariyina idha armalu fil ghazwi au qalla ta'amuhum fil madina. Mtume asema wale ash'ariyina tukienda vitani chakula chao kikiwa kidogo. Ash'ariyina ni kabila, ni tumbo fulani. Mtume asema tukienda vitani chakula chao kikiwa kidogo, au hata tukiwa Madina mjini chakula chao wakala wakaangalia chakula kilikuwa kidogo. Mtume asema jama'u ma indahum fi thawbin wahid, hukusanya chakula chao chote katika nguo moja. Yani yule akaleta pishi ya tende, yule akaleta maharagwe gunia moja, yule akaleta kama anatende. Kile chakula chote hukusanywa mahali pamoja. Kisha Mtume asema thumma iktasamu bainahum bisawiya, kisha hugawanya sawa sawa. Kwa hivyo yule aliyekuja na pishi moja ya tende na yule aliyekuja na gunia zima la maharagwe, yule mwenye gunia zima la maharagwe anakuja na kingi zaidi, lakini watu hugawanya, kila mtu akaondoka na kiasi cha kwenda akatumia nyumbani, kiasi cha kuvutavuta siku na kufanya maarifa. Ithar katika vita vya Yarmouk, kumalizia khutba, katika vita vya Al-Yarmouk ambavyo vilitokea wakati wa Sayyiduna Abu Bakrin chini ya uongozi wa Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, Waislamu walipokwenda kupigana na wazungu, wazungu ambao hisabu yao ilifika zaidi ya 200,000 na Waislamu kidogo. Abu Jahm ibn Hudhaifa aeleza asema, baada ya vita kuna mtoto wa ammi yangu nikawa namtafuta na nimeshika kiplastiki cha maji. Asema nikamtafuta, nikaenda nikampata mtoto wa ammi yangu amejeruhiwa, roho yataka kutoka. Aliponiona na kile kiplastiki cha maji, yuanishiria niletee maji ya kunywa, niletee maji ya kunywa. Asema nikayachukua nampelekea. Wakati nafika nitaka kumpa maji ya kunywa, hapa kando kuna mtu mwingine yualia, asema maji maji. Huyu mtoto wa ammi yangu akanambia mnyweshe kwanza huyo, ana kiu. Lakini angalia watu wenyewe namna zilivyokuwa, anaambia mnyweshe kwanza huyo. Asema nilipofika nataka kumnywesha huyu aliyekuwa akisema ma, kuna mwingine hiyo asema ma, yule anaambia kamnyweshe mwenzangu kwanza. Asema nikifika kwa yule mpaka nikazunguka watu saba. Watu saba, kila mmoja yualia ma. Nikimpelekea kuna mwingine yualia, anaambia mpe yule. Asema walipomalizika saba kukanyamaza, nikajua huyu ashakufa huyu wa saba. Sasa nikarudi kwa mtoto wa ammi yangu ili nimpe maji ya kunwa. Asema nikifika ashakata roho. Nikamrudia wa pili ashakata roho, mpaka wote saba wamekufa.
Asema nimerudi na kiplastiki cha maji kule nilikokitoa, na wapelekea watu ambao wamekwenda mbele za haki hali ya kuwa wana kiu, lakini kiu chenyewe kila mmoja yuwataka mwenzake apate. Hatuna sisi ndugu zangu anania. Katika Ramadhani niliwaambia ndugu zangu Waislamu, niliwaambia zamani ilikuwa watu wakishare mpaka chakula. Wallahi thumma wallahi, tumefungua macho tumeyaona watu wakishare chakula. Katika Ramadhani ukaingia ndani ya nyumba au watoka nyumbani wamjua mamako yuwapika chapati na maharagwe, lakini ukija utakuta tambi, ukija utakuta papai, ukija utakuta samaki wa kupaka, ukija utakuta pilau, ukija wakati nyumbani kumepikwa maharagwe na chapati peke yake, pengine na chai au uji, wajua ni hicho. Lakini ukija waikuta nyumba ina vyakula zaidi ya 7. Vimetoka wapi vyakula hivyo? Kwa sababu mamako ampika hichi, lakini jirani ampika pilau, akakata kidogo akamletea mwenza, akamletea mamako. Mwingine ampika mihogo, amechukua kidogo, wala chakula tofauti tofauti. Ndugu zangu Waislamu, yako mambo haya siku hizi hayakuondoka ila ni anania. Kila mmoja ajiona mimi, kila mmoja angalia mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na chakula changu, mimi na riziki yangu. Baraka itakuwa wapi? Hiyo baraka itapatikana vipi ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo Waislamu ndugu zangu, anania ni moja katika tabia mbovu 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 ambazo Uislamu imetutahadharisha nayo. Na Muislamu lazima ajue ndugu zangu kwamba namna atakavyoswali, namna atakavyofunga, imani kukamilika ni moyo wako uwe munfatih. Ikiwa wewe umejenga, tamani watu wote wajenge. Ikiwa wewe leo una gari, tamani Mwenyezi Mungu, na muomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, watu wote hawa wawe na magari. Ikiwa wewe mathalan nyumbani kwako riziki haikupitabu, basi sema ya Rabbi, na kuomba watu wote wajalie riziki zao zisiwe na tabu. Wapendelee watu kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia wewe akipenda. Usifurahi ukiona watu wana dhiki, usifurahi ukiona watu wana kero, kwa sababu kufurahi kwako itakuwa ni anania, na Uislamu umetukataza tabia ya anania. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.